Watu wote wanajua as bosi wetu ameshasema kwamba hii ni brand ambayo iko miaka tangia sijui ya kipindi gani, umeelewa? Na tuko very affordable, na hizi nywele pendwa za wanafunzi, za wadada manyumbani, za kila rika, hazichagui na bei zake ni bei rahisi sana. Watu wanaendaga kuchukua Kariakoo kwa jumla wanaelewa. Very affordable. Tuko high class but very affordable.
Okay, ukipewa nafasi umchagulie Gigi aina ya nywele kutoka Darling, ni kwa zile ambazo unazozijua zile, unamchagulia ipi?
Yeah. Swali jingine?
Labda umekuwa ni mtu ambaye pia unapata sana deals za ubalozi. Kitu gani ambacho pia ni special kutoka kwa Nandy tofauti na mastaa wengine, kwa sababu naona deals zimekuwa nyingi sana kwa upande wa Nandy?
Yeah. Makampuni yako mengi, na kila mtu anapata riski kwa upande wake. Siwezi kusema ati why ni Nandy. I'm pretty sure kila mtu ana kazi kwa upande wake. Mimi niseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu, makampuni mengi ambayo nafanya nao kazi tuna renew na kurenew na kurenew kwa sababu tuna mawasiliano mazuri na makampuni na naipenda kazi yangu, so nishukuru kwa hilo.
Hapo hapo ina maana wakati wana renew mkataba na wewe, unajua mpaka kampuni inafanya kazi na wewe, kuna vitu wanavutiwa navyo.
Yeah.
Cha kwanza kwenye ubalozi wako ambacho wanasema umekitendea haki kikasababisha kurudie ni kipi? Share na sisi.
Cha kwanza kujiengage na mashabiki, huwaga na vicaption fulani hivi.
Aha.
Kwa mfano kama kuna nywele ambayo ya dread nilisuka kwa mara ya kwanza, nywele ndefu. Na nilikuwa katika promotion ya Chalizame. Kwa hiyo nikawa nasema yeyote atakayekuwa saluni akisikiza Chalizame afu akisuka mimi nitampost. So watu wengi sana wakawa wanasuka na wanatuma clip, na hata account ya Darling ilikuwa na repost na nini. Mimi najiengage sana na mashabiki kwa sababu mimi ni mwanamke. Na kati ya mashabiki zangu wanawake pia wapo na warembo wanapenda urembo. So nitakachokifanya watafanya. Yeah.
Haijawahi kukushawishi kutamani kufungua saluni? Wewe ni The African Princess ni moja ya brand zako, tena inahusika kwenye uvalishaji. Hawajakushawishi umwambie tajiri bana, hebu tuweke saluni hapa, alafu hapa nywele zinazosukwa ni za brand hii tu?
Mambo mazuri yanakuja ndugu yangu. Very very soon. Kurenew kwetu mkataba sio kwa ajili tu ya Instagram au sio kwa sababu tu eti ya wasusi au whatever. Hata mimi ni mwanamke, nafanya biashara, nafanya nao biashara. Umeelewa? Kwa hiyo very soon utaona mambo mazuri.
Kwa hiyo Nandy akatokuwa anazunguka mtaani kwa wasusi wake, je, tutegemee kumuona Nandy naye anasuka? Nandy unajua kusuka?
Najua kumalizia mikia ya rasta.
Okay. Swali lingine Nandy, ukiachilia mbali swala zima la pesa ambazo makampuni yanakupa ili kusaini na wewe deal, kitu gani ambacho unazingatia zaidi ili kufanya kazi na kampuni fulani?
Kitu ninachozingatia mimi.
Yes. Ukiachilia mbali hela.
Yeah, I know. Cha kwanza, maelewano ya baina ya brand na brand. Unajua tunafuatwa na watu tofauti tofauti. Kwa mfano kama nikitolea Darling, kwa sababu tuko kwa sababu ya Darling, unaangalia brand ya Darling, uwezo wao wa kazi, quality yao, jinsi gani wanajiengage na mimi. Hicho ndo cha kwanza ambacho naangalia kuachana na hela. Mawasiliano mazuri kati ya kampuni na msanii. Yeah.
Okay. Nandy ni mwigizaji.
Yeah.
Sasa hivi unaendeleza deal yako na Darling, ndio?
Yeah.
Inakuja kwenye uigizaji wako unaambiwa unyoe kipara ili uweze kufit katika character fulani na huku na deal. Unawezaje ku maintain hizi situation mbili?
Uzuri before sijasaini mkataba naona kuna kitu kinaingiliana na kitu kingine, napeleka kwanza taarifa kwamba naingia kwenye hichi na nitatakiwa niwe hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo tunakubaliana. Yeah.
Una balozi nyingi sana. Unawezaje kuzimanage zote? Hauoni kama kuna makampuni mengine unaona kama hawatendei haki kwenye kutangaza bidhaa zao?
Hakuna hata kampuni hata moja ambayo nafanya nao kazi naona siitendei haki. Kile ambacho kimeandikwa kwenye mkataba ndicho hicho tunakifuata, sipitishi, sifanyi nini, niko very very clear kwenye hilo swala. Na wako wanafurahi na kazi yangu hivyo.
Okay. Sifa amekuuliza swali na ukauliza swali lingine ukutaka kulijibu. But mimi ninavyofahamu makampuni ili yakupe deals yanahitaji kuangalia hauna changamoto na mambo ya kisiasa, mambo ya kidini, hata na issue za bifu. Akakuomba umchagulie mtu ambaye sasa hivi mtandaoni watu wanawashindanisha kwa kile ambacho kinaendelea. Je, kwa nafasi kama hiyo kwamba kuiweka sawa ili ionekane Nandy hana tatizo na mtu na kwamba Nandy anaweza kufanya kampuni na yoyote. Ukiambiwa tena umchagulie huyo mtu na kama hauna tofauti naye, utamchagulia nywele za namna gani asuke ili kwenye brand yako pia uonekane balozi?
Umeweza kushawishi hata watu ambao wanaonekana wana tofauti na wewe.
Kumbe hauna tofauti nao.
Lakini
Swali jingine. Swali jingine tafadhali.
Maneno yalikuwa pale. Okay. Kuna jambo lolote ambalo sisi hatujui kwenye mikataba yenu, lakini unatamani ungeweza kuwashauri watu wa Darling kwenye upande wa endorsement yako?
Mambo ya ushauri au tuongeze nini tupunguze nini, hiyo inakuwa ni baina ya msanii na kampuni. Hapa tumekuja ku represent ku renew mkataba, na ukiona mpaka tumefika hapa ujue makubaliano, yani tumeshakaa sana, tumeweka vitu sawa mpaka tunavileta nje, kila kitu kiko sawa. Yeah.
Kwenye hapo usawa ni mkataba wa muda gani?
Siri yetu, lakini walikwambia wenyewe kwamba tumeshakuwa au wameshakuwa na mimi, wame renew tena. Kwa kuanzia sasa hivi anza kucount. Ukiona tunakuita tena na renew utajua ni muda gani.
Na ina maana muda huo.
Kwenye harusi utasuka watu wawili.
Haya bwana. Tunarudi huku sasa. Tunarudi huku kwenye harusi.
Na wameahidi kufanya nini kwenye saluni yako?
Wameahidi nini kama Darling kwako? Na tarehe ya harusi pia.
Tarehe ya harusi siwezi kuisema, lakini bosi wangu ameniambia kuna nywele special zinatengenezwa ambazo nitazizindua mimi siku ya harusi yangu, alafu zitatoka kwenye market.